Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huku kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Juma Lokole bwana hapa amesababisha maoni ya watu kuwa mengi sana. Unajua tulikuwa hatujasikia maoni ya watu kwa sababu Zari the Boss Lady aliweza kuposti kwenye Insta story.
Insta story, yeah.
Au sio? Sasa hapa kwa kweli maoni ya watu yamekuwa mengi sana. Baada ya Juma Lokole kuwa ameposti ule mkono ambao unamuonesha King Bae pamoja na Zari wakiwa wameshikana na ujumbe fulani pale uko umeandikwa kwamba yeye anasema kwamba wale watu ambao ni wanafiki basi watapenda kumuona Zari katika magrupu yao ya WhatsApp. Lakini anasema kwamba yeye bwana ameshatoka kwenye hilo grupu au ameshatoka kwenye hao aina ya watu ambao wataonekana huko. Anasema kwamba Furaha inaishi pale kwake akiwa yeye pamoja na mpenzi wake, kwa hiyo Furaha ipo katikati yao. Na anasema kwamba hata kama wakikomea au wakifikia katika hatua ya kutoana machozi, basi kwa wale wanafiki au wewe kama binadamu hautopungukiwa na kitu chochote, maana adhabu itabaki juu yake.
Na chochote. Okay.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Juma, huo mkono unatiisha sana, du ni mweusi hatari.
Da jamani.
Ha?
Shemeji wa watu wanaanza kumuita mkono unatisha.
Huyu hapa akaja akasema huyo ndo mwanaume halisi sasa.
Anatakiwa.
Yeah.
Sura za kazi.
Sura kazi.
Hao ndio wanatakiwa hao. Uwezi kukuta mwanajeshi mlembo mlembo, yani sura za wale ndio sikia wanaume wa kazi.
Alafu ukiangalia tu mkononi mwako inaonekana anapiga sugu za hatari yani.
Sugu za hatari. Nimemcheki jamaa sema jamaa mazoezi sana huyu jamaa. Unakuta hata ni afisa hata wa jeshi. Nyinyi mnaongeongea tu mweusi, mwisho wa siku anakuja anatoa hapa Bongo kichapo, wote wana Instagram wanasema mikono myeusi mara ni nini? Oh, cheza wakina Juma Lokole wote ambao mnasema kwa sababu nimeangalia mshikaji na mzoom mikono sugu, nikasema push up sana nini huyu, mambo ya mazoezi anapiga mazoezi kwenye mawe, kwenye changalawe za moto, wamechemsha kwenye, wameweka kwenye karai kokoto za moto zile anachanganya.
Akina Juma Lokole. Gym kama kawa.
Huyo mshikaji ni sugu za hatari. Jichanganyeni, mimi ngoja mi nipo kimya sana ise. Mimi sitaki
Unachunga sana, unakuwa na nini?
na mipaka.
Na akiba maneno.
Kwa sababu usiongee, oh, mara kiwi anaoga oil anajipaka si nini nini.
Mange Kimambi anaweza karuka kichura kichura kuanzia Marekani hadi South Africa.
Hamjui ni kumbe ni afisa. Anakuja anatua hapo, kuna maafisa ambao wana mipaka, yani wenyewe anaingia nchi yoyote. Anafika tu pale Lugalo, anasema jamani naombeni kibali.
Hivi kuna maafisa hivyo?
Naombeni kibali, nataka kuna watu nawatafuta hapa. Kuna watu kina Juma Lokole, kuna kina Kali Mastori na wengine wengine walikuwa na comment. Vichula vinaanza kuhusika. Kuwa makini sana. Mimi wazali ni moto.
Ukiona mtu ana sugu huwezi kujua sugu za nini?
Oh, za nini? Kwa sababu tunajua mtu ambaye yupo na Zari the Boss Lady basi atakuwa soft soft kama Zari, lakini sasa unamuona mshikaji wake ana sugu. Huyu anafanya kazi gani? Kaa kimya, usije ukapitiwa.
Tali sana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba huo mkono ukiuleta na mkono wa Mondi hapo utaona huu ni kwamba utaona huu mkono upo. Ana maana gani?
Utafanyaje?
Kwamba huo mkono ukiuleta na mkono wa Mondi hapo utaona huu mkono upo moto.
Kwa maana kama utofauti au kwamba Mondi utaonekana ni soft soft au ule wa yule jamaa.
Alafu huu mkono utaonekana uko moto. Sasa kwamba kwa post kwamba kawapostia mkono kwamba wahangaike nao. Ye kimya. Kwamba wameposti mkono ila wadaku kwa nahangaika.
Kwa wanahangaika ni wanatafuta wanajirusharusha.
Sasa kwamba yani nikiona huo mkono na waza na vidore vya huyo mwanaume, mawazo yanonijia kwamba Zari kwa kweli da.
Kafanyaje sasa? Yani hivyo tu yani.
Yaani kwamba yani nikiona huo mkono nikiwaza na vidore vya huyo mwanaume, mawazo yanayonijia kwa Zari kwa kweli da.
Hapo hana la kuongea. Inabidi anyamaze.
Mawazo gani sasa?
Sisi anawaza nini sasa?
Kwamba akimshika hivi Zari mwenyewe Zari ana kweli jembe huyo.
Nini? Huyu ndo mwanaume tunawataka.
Nishika
Nani yule Irene Uwoya anasema yeye anataka wanaume ambao ni nganga, yani sura zile za kazi.
sura mbaya yani.
Akamtolega mfano kama blaza yangu Fid Q, sura za hivyo, yani nataka wanaume wa hivyo.
Sasa ilikuwaje akaenda kwa Dogo Janja?
Si ndo hapo sasa sijui ilikuwaje.
Ndio maana hawakudumu.
Ndio maana hawakudumu. Kumbe
Inawezekana Dogo Janja alikuwa hata hafanyi kazi.
anataka washikaji ambao nao hii sura kweli, yani sio mtoto soft soft, yani kwamba nataka yani sura kwamba huyu hapa ndo mwanaume wangu. Huyu ndo mwanaume wangu.
Yani jitu jitu kweli.
Yani jitu kweli, yani vagalavanga, yani vugu vugu. Yani mtu akishuka hapa asema huyu ndo mkwe. Yani kwanza mama anakuulizia kwa sauti ya chini, ndo mkwe. Yani ile anaogopa, yani hadi baba mkwe wako utasema Binti yangu ndo mkulima.
Anaogopa.
Yaani zile sauti ya chini.
Yaani jamaa akitoa TV kofia kusalimia, shikamoo baba. Unaweza kuogopa hata kuitikia salamu.
Mzee wangu shikamoo. Unajua unakuwa wastaarabu sana wale sura za hivyo. Wastaarabu sana kabisa, yani wale watu wenye sura za hivyo. Wastaarabu sana. Shikamoo mzee wangu. Mzee anaogopa lakini hofu alionayo sema, mwanangu umekosa kweli. Hao ndio wanatakiwa. Sasa nyie mpenzi wa Zari unataka naye unataka watu soft soft, si nini sabuni
Wanaume soft. Nataka wanaume wenzao wanataka wanaume wa kazi kama sisi.
Yaani kujiangalia kwenye kioo hajui hata ishawahi kujiangalia mwaka gani. Yaani mwenyewe kwanza kujiangalia kwenye kioo siku anasema, hivi ni mimi, alishajisahau, yani hajijui ipoje.
Anajishangaa.
Ndio mimi huyu au mkango mjo hivi mimi ndo huyo. Alishajisahau. Sasa nataka mwanaume ambaye anashinda kwenye kioo asubuhi tu anapiga mswaki kioo, anaenda anatoka kuoga kioo, jioni kioo.
Kioo. Wanaume hivyo hamna kabisa.
Hapana, sasa nataka wanaume ambao yani sura yako hata huijui. Yaani umeshakajisahau.
Kama mimi yani kwenye kioo sijui lini mwisho.
Ukipigwa passport unaweza ndo mimi. Hebu ngoja nikaifananishe zile passport za zamani kama hivi ni mimi kweli? Unachukua picha za zamani na unasema kweli ndo mimi. Ngoja nipeleke.
Hivi unajua ukiwa na sura personal alafu unapiga mazoezi, yani maana yake unajua ukifanya mazoezi hivi unakuwa unakunja sura. Alafu na sura personal.
Hatari.
Sasa
Alafu unategemea nini kinachotokea pale? Yaani mtu unakuwa unatisha, yani mtoto akikuona baba amefika kimya. Hata kama ni mdogo baba akafika, eh? Ukibeba tu katoto kama vile karatasi mwanangu, yani juu. Hatari sana. Hao ndio wanawake wanataka wengi hivyo. Ndio maana Zari the Boss Lady ameweza kuokoa farasi mweusi.
Kweli.
Kuna mtu mwingine atakuja na chui mweusi. Kuna mwingine atakuja tena na nyati nyeusi. Kila mtu atakuja na mnyama wake. Chui
Kuja na nyumbu mweusi.
Zari ameshachukua farasi mweusi, wewe ukitaka kiboko mweusi chukua. Yeyote. Nyani mweusi tembea naye. Wewe tembea na wanyama tu. Hatari sana Zari.
Tembea na wanyama tu.
Zari ameamua kazi.
Umeiasa kwamba mbona mikono ya Diamond amuoni half nail? Ana maana gani?
Kwamba mikono hiyo ni ya Diamond.
Ukiona kwamba ukiwa makucha.
Makucha yale yalivyo ya Mondi.
Kwa sasa kwamba hakuna tatizo babu watu, kwamba hakuna tatizo babu watu, kwamba hakuna tatizo babu watu wanaarisha kwa mkono tu. Zari anawaweza kweli bongo.
Watu wamechanganyikiwa sababu ya mkono tu wa Zari the Boss Lady na mpenzi wake.
Watu wamechanganyikiwa mkono. Kwa sasa kwamba sasa hii kapata mtu mzima mwenzie au bado ni mule mule. Kwa sasa kwamba mkono wa Shamera katupia Richard Mille au macho yangu jamani. Kwamba mkono wa Shamera katupia Richard Mille.
Saa ya hatari.
Ile sambo itakuwa
Huenda.
Wenda tujui. Sasa unajua Zari naye hawezi kuchukua mtu ambaye analia shida.
Pesa shida nyingi sana. Alafu huna pesa, alafu una sura ya kipekee, hapo inakuwa ni changamoto.
Kweli. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.